Nimesema IEBC wasiongee mambo ya kusema ati campaign period ijaanza.
Mbona wasimshike?
Siasa ya Kenya huwa tu inaanza baada ya uchaguzi na siasa inafanya nini? Inaenda. They have got a mandate. Unless hao pia waseme tu wanakaa walipi mshahara wanangojea wakati wa campaign period peke yake. Saa hizi pia they have to call people to order. Kama wale wajamaa ambao walipanga ile mambo ya juzi kule Homa Bay. By now, because just government just one. IEBC walikuwa wamepewa all the intelligence from NIS na nani alikuwa anapanga hii kama ni mwanasiasa. The moment wanatakana kutumia, they bite. Mtu kama amefanya makosa kama hayo anakuwa banned from participating in elections. Watu watashika adabu. Lakini kama IEBC yenyewe naogopa wanasiasa, wanatukimbilia sisi huku kwetu ati wanasemanga ati na munyu ya bile ikila azizi tuko kwa upinzani, sasa wanakuja kunyanyasa sisi.
Kila
Tumbila amesema sheria lazima ikue ya apply equally to all. And IEBC, we are calling you to order. Nyinyi ndio marefari wa hii kitu. Kuna mtu mmoja anacheza rough, uko na yellow card, uko na red card, humpatii. Anafunga mabao kwa offside, humpatii, ufanye chochote.
nasema ni bao.
Anasema ni bao. Hata sisi tukifunga unahesabu kwamba ni huyu ndiye amefunga. Alafu unataka hata wakati wa game tuanze kukuheshimu wewe kweli? Referee lazima ajiheshimu na referee must be independent and be seen to be independent. Na mmepewa enough powers na katiba na sheria za Kenya. Use it bwana. Use it. Kwanza mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano is a very straightforward thing. Call these characters to order. Save our country, because hakuna muda sisi tutakaa hivi tuwache, tunataka kutafuta uongozi tusaidie watu wetu, alafu wale ambao wanatunyanyasa than the one who are setting the agenda. Ati utaenda hapa na utaenda hapa, utaenda hapa na utaenda hapa. Na IEBC naangalia tu, hapana. Mkianza kubite tutaanza pia kuwasikia. Kama hii ya Homa Bay, lazima mtu akule meno kidogo.
Na hiyo maneno ya kuita kusummon
Mbio, anakimbia hivi askari anakimbia mbio. Tulikuwa na wengine wasichana wengine wakaruka kwa gari hapa wakalala chini. Na ndio tumetegemea bwana.
au ni askari
Sasa tukisema sasa kama serikali inashindwa kila mtu ajitetee, itakuwaje? Wakati wezi wa mifugo ilikuja huku Rift Valley mwanzo mwanzo, kuna jamii asikuwa na bunduki. Kuna zingine zilikuwa na bunduki. Serikali ikashindwa kulinda wale ambao hawakuwa na bunduki. Walifanya nini?
walitafuta.
Waliuliza hao ambao wanatupiga na bunduki huwa wanatoa wapi bunduki? Wakaleta bunduki. Kuna sehemu zingine Rift Valley kaenda kwa hata askari mwenyewe akipita hivi jangea anamwambia leta hiyo risasi na anampatia. Because they are more armed than even the security officers. Sasa nataka Kenya mzima yote ikuwe kama hiyo kweli? Hapana.
Haya, mrio mno.
Nimesema nani Shebai, nimejibu. ICC hao jamaa huwa wakaribishwi. Hata hapa kuna ICC vile tunaongea hivi. They are here and they are documenting everything. Na wakati huu wakikuja kukamata mtu, sisi tunamwachilia aende akae huko. Kusema serikali sijui imeguarantee nini, hapana. Huwezi kuua watu hapa alafu tukuje kukusaidia. We should learn from history what happened. Tumekoseana kama Wakenya. Let us learn from it and then move forward. But inakaa kwamba watu wengine wakiona mambo ni kama imepita pita wanasahau, wanaweza kufanya ile makosa ambayo walikuwa wanafanya. What happened juzi kule Homa Bay, setting is the stage for another 2007. So sisi pia tunasema kuja na msihurumie mtu. Mtu kama ameorganize these crimes against humanity, watu wafanye nini? Wakamatwe tu. Do you know that actually wananchi wa kawaida they lost more than us? Kuna magari ya abiria kule iliporwa, kuna maprobox ziliporwa, hata kuna mtalii kule nasikia aliuawa huko Homa Bay.
Mahoteli,
Kuna mahoteli iliporwa. Unaingia kwa hoteli kwenda kutafuta watu wa one term na unatoka umebeba keki.
hospitali
Kwa hospitali kwa wagonjwa wanaenda kutafuta one term kweli? And then somebody sits in the cabinet ama head of state anasema kwamba at Kenya is a country governed by the rule of law. Kwanza ile fedheha ambayo tunaonyesha kama taifa la Kenya kwa international community ni kitu mbaya sana. Our ranking inaenda kushuka chini kabisa. Lakini tunaambia Wakenya kwamba the darkest hour is before dawn.
11 months tu.
Mambo mazuri yanakuja. Sisi tunaweza kuwa tunaongea tuko nje ya serikali, hatuna vyombo vya dola. Lakini naomba Wakenya pia mregister kupiga kura na siku ya kura muende mkapige kura. Tukomboe taifa letu. Hawa jamaa wa polisi unaona wana behave, wengine wana behave the acting under duress. Wanajua sheria. Na polisi akiona makosa yanafanyika hangoje amri kutoka kwa mkubwa wake, anatakana kutake action.
But because the service has been politicized, unapiga simu wewe ni corporal unatafuta OCPD ama niseme ambia afande kuna mtu anauawa hapa nifanye nini? Hapo ndio tumefikia. Na wametuma askari wetu under the pretext kwamba wanaenda kupigana na magenge kule Haiti. Actually walituma pale kwenda kufanya benchmarking. Because askari wetu watu wamekuwa goons pia. So una askari akitupa mawe bwana.
Yes. Hata hao ndio walikuwa wanatupiga. Yes.
Mtaangalia
His Excellency Governor is covered a lot of what we wanted to say. We just want fairness in application of the law. The other day muliona Gakusha, Mheshimiwa Gakusha akashikwa kama mnyama.
kwa studio.
Yes, akiwa kwa studio ya hao watu wa Citizen. Lakini Kaluma vitu amesema ni more than vitu mingi, lakini Kaluma anatembea tu kwa sababu is Mr. Right. Your Excellency the President, hii maneno umeanza hautamaliza mzuri. Kesho hii hakuna mtu mwingine atasamoniwa aende. Mimi hamuniwezi nishika. Because kama Kaluma hajashikwa, utashika Natembeya? Hatuwezi kubali. Duale, maneno Duale amesema, Ametukana whole community ya Wakamba. Ametukana whole community ya Wakikuyu. Hakuna mahali Duale ameshikwa. Lakini kwa sababu sisi ni wale watu ati tuko chini, hapana, tuko pia na community ya kututetea. Na kama unataka hivyo, rule of the jungle ikuwe sawa, kila mtu ajitetee. Mumetupiga Homa Bay, sisi pia tulikuwa na mkono, tulitembea nayo kabisa, lakini tukasema kwa sababu ya rule of law, wacha tuache serikali ifanye mambo yake. But we failed us, we almost died. So do you think next time tutaenda tu kama tumekaa? Hapana. Na kama sisi tungepanga, what would have happened in Homa Bay? No, tuseme tu kweli, nyinyi wanahabari. Sisi huyu Natembeya, kwani mnamuona aje?
Komando.
Komando. Kama kuna mtu anajua kupanga hii, wacha Kaluma, hii mtu ya ni komando. Kama tungepanga, what would have happened in Homa Bay? So Your Excellency, you are trending on very dangerous lane. Wewe mtu aseme yake aende. Juzi umekuwa Bungoma, ukadanganya watu wetu kama kawaida, unaenda ati kulaunch barabara ya Nzoia. Kuna barabara mingi huko zimekwama. You never spoke about it. Barabara iko na 22.8 million ndio unakuja kulaunch. Tulijua unatudanganya. You never spoke about Nzoia itself. Haukuongea maneno ya wakulima, pesa yao. Haukuongea maneno ya workers. Tunajua unatudanganya, lakini tukakuvumilia. Sasa kama sisi tu pia tunafunga, Homa Bay wanasema wanafunga. Tukifunga hapa utaenda wapi? Na sisi Waluhya tukifunga tunafunga sawa sawa. Kama hujui enda uliza Moi, tulifungia yeye wakati moja. Tulifungia yeye hapo River Nzoia hapo chini. Anajua Moi alitoka kwa power kama hajakanyaga huku tena. So Your Excellency, don't push us because pahali unatuelekeza ni hapo. Pia tutafunga. Na for sure tukikufungia utajua tumefunga. Mwisho, sisi kama group ya Linda Mwananchi tuliwaambia watu wetu tuko na chama na tuko tayari sasa. Very soon utaona white smoke hawa vigogo wakimwambia mambo ya chama. Tuko na chama, tunaomba watu wetu waingie kwa hiyo chama. Watu wengine hapa chini wameanza ukora ati oh, mimi mnipatie tu kura kwa Ford Kenya lakini na support Sifuna. Hapana, hiyo ni ukora ukanjari. Hatutaki hiyo kitu. Ford Kenya iliisha.
Laana hata Ford Kenya.
Hiyo laana. Kama wewe unapenda Sifuna, Ruto akiingia na MCA wa Uasin Gishu, Sifuna aingie na MCAs wa Trans Nzoia. Ruto akiingia na wabunge wa Kericho, Sifuna aingie na wabunge wa Bungoma. Alafu tu neutralize Kakamega na kwingine, akiingia na gavana wa Kakamega, Ruto aingie na wake. Hapo ndio sasa kura itaanza. Sasa tuko tayari, and for the avoidance of doubt, Edwin Watenya Sifuna anaenda kwa debe. Kama kuna mtu anafikiria tunakula tear gas Homa Bay, ati ndio tukuje tukae kwa meza, ati kwa board mtu ache hiyo kitu. Kwani gari inatembea inaungua in vain? Sisi tunaenda kwa debe. Tunaomba hawa viongozi wengine, ndugu Gachagua, unaweza, uko na all that it takes to be president, lakini tumesupport watu wenyu pia. Tunaomba hawa ndugu zetu wengine, Matiang'i, unaweza, lakini kwa hii round hii msimame tu na hii kijana yetu. Asubuhi Mtu anatusumbua, Raymond atakuwa anaozea ndani. Asubuhi saa 12 asubuhi tutakuwa tumemalizana na hiyo. Ni hayo tu.
Atapigia Ruto simu.
Mbona hamkusummon Kaguchia? Mbona Kaguchia alishikwa? Just arrest that man, he belongs to jail. Why are you summoning him? Kiheshima na yule mwingine hamkusummon.
Ni hiyo ubaguzi inasema one term. Maana serikali imeshindwa ku deal with their citizens equally.
Kabisa.
So wacha tuweke serikali ambayo iko na capability ya kutreat all of us equally.
Waende nyumbani.
We don't have special citizens and wengine ambao sio special. And wengine ambao wanakaa juu ya sheria, wengine tunakaa juu ya sheria. Hapana. The law is supreme. Sisi wote tufanye kazi chini ya sheria. Ukishika nani yule Kaguchia?
Kaguchia, yeah.
Shika Kaluma.
Yes.
Shika Duale. Unajua hawa mawaziri wanafikiri kwamba they are above the law. Hata vile wanaongeanga tu wanasema msiposhika huyu hata mimi hamwezi kunishika. Just like that. Atishika Riggy G ndio unishike mimi. Na polisi tu wanafuata tu hata ametoa amri namna hiyo bwana. Kweli kweli. We must save our country.
According to you leaders,